Wewe unatujua.
Wewe unatujua wewe. Kaipe sound basi mzee. Mbona mwacha hivyo sasa mzee wangu? Haina noma mzee. Ah, mwasikilizia wote Shomi Sharo. Sasa hivi kwa uchache sekunde round ya pili, sawa? Kwa uchache ili tukimbizane, alafu ikishafika ngoma sita pale ndo kwa wingi zaidi. Sasa round ya pili kwa sekunde kadhaa kadhaa. Tuangalie. Shomi Sharo round ya pili ametisha vipi mzee wangu sasa hivi?
Bana ametisha, naona kama amekuja tofauti sasa hivi naona yeah, kama kuna challenge ameipata au kuna kitu kaongeza. Yeah, of course, yeah. Najua kwenye round yeah, mara kwanza alikuwa live sana, sasa hivi pia naona amerudi kwenye ladha fulani hivi, yeah, kuna feeling ameongeza.
Na wapi kumeongezeka wapi?
Yeah, of course pia kuna kitu kimeongezeka.
Tunarudi na Man Love, tukitoka kwa Man Love tunarudi kwa sasa kwa msiwe sasa hapa. Kwa Man Love tunaingia na Sasi. Sawa, K-Pizzo.
Yeah.
Round inayofuata anaanza Man Love, anakuja K-Pizzo. Hivyo hivyo, sio muziki hisia, leo tupo muziki hisia.
Kabisa kabisa.
K-Pizzo ana nyimbo inaitwa Muziki Hisia.
Yeah.
Jeti ana nyimbo inaitwa Mapenzi Hisia. Na before ulimsikiliza K-Pizzo alikuwa anasema kwamba ile ngoma yake alivyoimba, oya mziki hisia, tikisa kichwa kidogo.
Inakuwaga yeah. Kabisa.
Lakini pia nimemsikia Jeti akasema oya mapenzi hisia, tikisa kichwa kidogo, na ni kwa melody ile ile ambayo nilimsikiliza ile melody ambayo nilimsikiliza K-Pizzo ya oya mziki hisia, tikisa kichwa kidogo, ndo melody ile ile ambayo nimemsikiliza Jeti MC kwenye oya mapenzi hisia.
Yes.
Alafu K-Pizzo amesema yeye ndo wa kwanza kutoa kazi ya mziki hisia kabla ya mapenzi hisia. Na as you know, mapenzi hisia bado haijatoka audio.
Okay.
Iko show tu ambayo inatamba, aliimba Jeti MC sehemu fulani, au sio? Somewhere in Tanzania. Sasa idea ile mzee aliichukua, si ndio? Aliichukua Jeti MC. Mpe mic bana ndugu yangu, mpe mic K-Pizzo. Mpe mic K-Pizzo. Aliichukua Jeti MC.
Ndio.
Ilikuwaje, aliichukuaje?
Ah, sijajua sasa kwa upande wake, lakini nahisi tu alipenda kaichukua, ila nimeanzisha mimi.
Wewe ndio ulianzisha ile tikisa kichwa kidogo.
Eh,
How do you feel? Unajisikiaje sasa ile kitu kama ile imeenda, ile tikisa kichwa kidogo? Anaimba brother nini?
imeenda.
Da. Ila kwake imeenda ile kuliko yako. Haikuumizi hiyo.
Ah, yes, kaanza mjini, manake mjini kaanza yeye kwa.
Na nyinyi mtaenda tu mjini.
Sisi tulikuwa tunapiga piga show live nyumbani nyumbani kule, sisi alitoka alikuwa da show nyingi.
Ah, kumbe alikuwa anahudhuria kwenye show zako za mtaani.
Sasa
Baada ya kusikia umeimba hivyo kaenda da kaingizia. Ah, mablaza watu wabaya hawa.
ya
Mimi ndo naniambia wewe sasa. Au nyinyi mlikuwa mnajua hiyo jamani? Na Zakuta walikuwa wanajua hilo. Zakuta mwenyewe kaachwa, msanii wake uko Dar yuko Morogoro. Mwingine yule DJ Rider, msanii wake uko Dar yuko Morogoro. Mzako anafuturu msikiti ya Dar muda huu. Haya. DJ Rider top in town. Sikia, sikia huko Isadansa huko. Anasema Jeti mjanja akamchukua Niza kaka mdogo wake. Si baba mmoja,
baba mkubwa na mdogo.
baba mkubwa na mdogo. Okay. Hakupi changamoto, wasema mdogo anapata na changamoto na Jeti kwa anapoa akipanda Jeti hapandi.
Eh?
Wanasema Jeti akipanda huko hapandi.
Wapi?
KPs.
Wapi?
Si kwenye muziki.
Mziki gani?
Si huko Melela kwenu.
Ah, uko Melela huko. Kwani nisipande kale nyumbani?
Wanapata dakika 5 5 ili Jeti apande.
Hamna, napanda naimba mpaka narizika mwenyewe. Watu wanaelewa.
Mahusiano yako sasa na Jeti yapoje baada ya ile kazi kutoka?
Yapo fresh. Kama ni blaza.
Unyama sana. Na idano ungemfanyia mtu hivyo ingekuwa mizozo, ingekuwa story.
Mm.
Na unyama sana. Mzee sikutia DJ nani hicho?
Yeah.
Jaiva. Ah, Jaiva. Oh, ni DJ Jaiva. Wewe sema wewe. Unyama sana mzee. Ah, Malavu, show us, show them. Aha, it's a time man love. Sasa hivi nakuletea hapa man love. Anakuja kukiua kistaili zake. Sasa hivi dakika 48 saa 5 mchaka mchaki tane boma mbaya. Okay, ka man love, okay, sorry man love, ka pale kwa K-Pizzo. Anasoka hapo hapo hapo, mbona mic sio hiyo.
Tumia ile pale ile, okay? Hapo na fresh. Poa sana. Penzetu mzee wangu. Piga mziki mzee, sikusikii.
Hey yo, what's up? Nasikiliza midundo ya Uswazi.
Hapo unyama.
Okay. Sikia. Nashukuru nimejua kisa salio ando inafanya kosera mimi, kumbe shida sina salio ando maana nateseka mimi, ila ningekuwa na salio amoyo ungepata furaha amini, ila nimekosa salio ando maana nateseka mimani.
Kisa salio
Wanangu kisa salio kadiba kola tutafute salio akumbe shida salio chumvi ya mawe tutafute salio, akumbe shida salio anikiwizo tutafute salio.
muhimu.
Wangu chimami ameniacha eti kisa sina mali, mi masikini sina kitu mfukoni, hali yangu duni sa ningempa nini? Sielewi anataka iPhone, acheni tali chingo ni nzuri cheni, we apendeze wone donge majirani, mi sina kitu mfukoni hali duni, asielewi kazi yangu yenyewe majanga, mani nauza kalanga, mi sijajenga nimepanga, we bado mke unayumba, we ukibaibai we nenda, ingawa moyo ulikupenda, shida maskini wangu natengwa, unaniachia kidonda, aila nashukuru nimejua kisa salio ando inafanya nkosela mimi, kumbe shida sina salio ando maana nateseka mimani, ila ningepata salio nami ningepata furaha amini, ila nimekosa salio ando maana nateseka mimani. Amzumbe kona ashida salio, akwa pamoja tutafute pesa, akama nikipata salio haya mapenzi yatonitesa, kajiba kola ashida salio. Ni mwenzako sani kilala naota, naota kama unaniita, aila nafsi nasuta, najipa moyo weipo siku atapita. Mimi nikilala naota, naota kama unaniita, aila nafsi nasuta, najipa moyo weipo siku atapita. I miss you.
Oh.
Aha. Sikia. Miali yangu so shwari bebe, hata kauniache mimi nateseka. Hatazama waniitimani bebe, wananiita cha pombe mzee wa kufuka. Haludi my darling, weludi bebe, maana kwa mbali nawe nahisi kufa. So kama sina demu ninaye, ila mapenzi moyo mi wangu upo kwako. So kama si deti na deti mie, ila mapenzi sia mizangu zipo kwako. So kama sina demu ninaye, ila mapenzi moyo mi wangu upo kwako. So kama si deti na deti mie, ila mapenzi sia mizangu zipo kwako. Wadada we. Satazama mimi nikilala naota, naota kama unaniita, ila nafsi nasuta, najipa moyo we ipo siku atapita. Mimi nikilala naota, naota kama unaniita, ila nafsi nasuta, najipa moyo we ipo siku atapita. Dada we. Tazama nashindwa kula sababu yako wewe, nishazoea muda kula unanilisha, nashindwa kuoga sababu yako wewe, nishazoea bafuni unaniogesha, nashindwa kula sababu yako wewe, nishazoea nikila unanilisha, nashindwa kuoga sababu yako wewe, nishazoea bafuni unaniogesha.
Mchaka mchaka mtaani ni bomba mbaya.
Tazama leo mimi niko peke yangu, asikuoni uko wapi bebi wangu, amina kesha nalia na wanangu, penzi kafala limeangukia kwangu. Tazama leo na kesha peke yangu, amina chilia kutwa na wanangu, penzi kidonda kimeangukia kwangu. Tazama kilio machozi ay ay ay. Ni wangu moyo umekupenda wewe, na yangu macho yamekuona. Ni wangu moyo umekupenda wewe, na yangu macho yamekuona.
Ra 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 ra. Anaitwa My Love. Umekuona. Na. Ngoja kwanza, ngoja Jaiva. Awe. Hauna mimi nataka kunijaji. Shusha kidogo hapo zako tamaa.
Unasikiliza midundo ya Uswazi.
Naambia shusha kidogo DJ Jaiva.
DJ Jairanziswana amekamilisha hivyo. Aha. Namsikiliza Jaiva vizuri kabisa akiwa na Man Love eh. Ah, unyama sana mzee. Niambie.
Bwana,
For the second time sasa hivi.
bwana, hii second round hii imekuwa kama yeah, of course pia naona jamaa naye pia amekuja tofauti sasa hivi.
Yeah.
That's why naona ameongeza kitu pia. Yeah, amekuwa ni mzuri sana kwenye dedication song, nimeona ana kitu fulani hivi. Yeah, kwa watu fulani.
For dedication songs like a Jam Melody.
Mtu mbaya. Mzuri mzuri, nimeona na kitu pia.
Takubembeleza kidogo amemsikia.
Of course feeling ameongeza. Kwa hiyo nafikiria last chance tunaona nini kitaenda kutokea.
Okay, Zakota Mae kwa heshima, kaa kwenye mtambo. Kaa kwenye mtambo Zakota Mae kwa heshima. Sasi MC. Sasi MC right now. Sasi MC kaa hapo. Sasi.
Kadi Bakola.
Another day tuko wote sasa hivi, si ndio?
Yeah.
Zakota twenzetu, dakika 3 hapo. Dakika 3 tuko na Sasi. Sasa ni mara ya kwanza. Ino.
Afo.
Sasa ni mara ya kwanza. First round ya Sasi. Twenzetu Sasi MC kutoka Chamwino. Hivi Chamwino?
Mimi kama figa bwana, acha bwana Kadi.
Ah, mafiga. Twenzetu. Twende mawe, iongeze sound.
Kwa heshima
Hebu muite Chasilei.
ya Chasilei Mnyama. Ya Saino Music. Kwa heshima za Kota Mawe, watoto wa Gaddafi. Ushafuta namba zangu, namba zangu. Hivi kwa nini upatikani? Ushabloku nini? We upatikani hewani. Ushafuta nyingi namba zangu. Hivi kwa nini upatikani? Ushabloku. Unipendi mima imami. Mawe, we binadamu bwana, ukiwa nazo hata kusema sana. O binadamu bwana, ukiwa una kitu hata kona una maana. Binadamu bwana, ukiwa nazo hata kusema sana. Binadamu bwana, ukiwa una kitu hata kuona una maana. Tunaoishi nao wanatuombea tukose, tunaokaa nao riziki wao wapate. Tunaoishi nao wanatuombea tukose, tunaokaa nao. Ona maisha bongo anavotisha, afadhali ya jana kila kukicha, hakuna hata muda wa kupumzika, kama vikatuni deile tunakukicha. Cheki kijana bongo alivoka, cheki pozi zake jinsi alivyo. Mawe, aha, ye baba. Sikiliza kwa umakini, tumia akili. Mawe, ye baba. Tunapishana kama nondo za dirisha. Ukweli mimi nakwambia wewe bisha, kama unabisha basi na wewe bisha. Mexico City katikati wakilisha, usinicheke na mimi sinaka, ukiniacha nitasepa pakuka, unanipa uchizi. Cheki maisha bongo anavotisha, afadhali ya jana kila kukicha, hakuna hata muda wa kupumzika, kama vikatuni deile tunakukicha. Ona kijana bongo alivoka, cheki pozi zake jinsi alivova, amechoka kachoka kachaka, kadi unaweza zalilika.
Hey yo, what's up? Nasikiliza midundo ya Uswazi.
Tunavoishi kama nondo za dirisha, ukweli na kuambia we kadibisha, we ukibisha na mimi
Nabisha. Noma noma sana. Ngoja ngoja ngoja.
we na kumbe kana hatari, we mrefu mfupi mzee kidali wanangu anachukua mali pakola kana hatari, we mrefu mfupi mzee kidali wanangu anachukua. Haya twende sogea chu sogea.
Kachukua, kaweka, wa. Noma sana, noma sana. Ukimaliza nakwambia usizime. Ah. Wewe jamaa wewe utafanya kazi mbali wewe kweli wewe. Eh? Na useke ya juu.
Of course labda alikuwa anazima kutokana na ya vibe ya msanii pia.
Ehe.
Alivyozima naye akazima naye.
Naacha azime mdogo mdogo, asizime direct ili mradi wengine wabaki wasikilize sound. Yeah, umo umo mawe.
Ah, okay.
Kwa hiyo ukirudi unafanya hivyo unaishia hapo. Yeah. Unyama sana eh? Kwa first round umemsikiliza hapo Sasi kwa uchache sekunde kadhaa.
Ndio. Bwana ametisha sana. Ni kitu nimegundua ni cha kwanza ni mzoefu. Yeah, of course, afu pia naye pia ni mjanja, anacheza sana na majority yani. Yeah, of course kwa ana kitu chake binafsi. Yeah, ni mjanja sana katika live pia anajua afanye nini. Kwa ni mzoefu katika game, kwa nimemuelewa katika hilo.
Ah, unyama sana.
Yeah.
Unakuwa uelewe mwenye judge unasema uko na changamoto.
Yeah, ni hatari sana.
Da, hatari sana mzee wangu.
Maana mtu anakuja, kila anayekuja anakuja na kitu chake afu kigeni. Kwa hiyo unakuta of course ana kitu chake binafsi ambacho nimeona ana chake.
Jiandae na K Pizzo kutoka Melela Mangush Mangae. Mimi narudi hapa. Nataka iwe juu kabisa sauti. Franco vipi? Twenzetu sasa piga miziki mingine. Yeah, hapo hapo mzee. K Pizzo. Umemwona DJ Franco? Watu wanakusikiliza hapa wengi. Au sio?
Kawaida.
Sasa waonyeshe kama wewe ni K Pizzo. Mdogo K Pizzo niko hapa. Show them. Twenzetu. Dakika 5 5 sasa hivi.
Kwa heshima.
Sample ziwe juu hizo Franco.
Pandisha umo Franco vipi? Kwa heshima.
Sample ziwe juu kabisa. Anaitwa Yubeti Sela.
Unachangamka kidogo. Embwa changamshe kidogo. Bado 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 natafuta bado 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 nazisaga bado. Ona naenda kutafuta nawe molo mniombe. Mimi nikipata nitaleta mangushi mniombe. Naenda kutafuta Morogoro miombe. Kwani nikipata nitaleta wanangu mniombe. Kadi Bakolo niombe.
Zimefika hizo.
Beneja Dulo niombe. Wechazile uniombe. Laiza Taju niombe. Bado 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 nazisaga bado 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 natafuta bado. Ona Chirembo niombe. Baba Kidimpo niombe. Meneja Diko niombe. Meneja Isa niombe. Naenda kutafuta na Melela mniombe. Gizeko nikipata nitaleta wanangu mniombe. Naenda kutafuta na Lapango niombe. Kaniwizi nikipata nitaleta mwanangu niombe. Bado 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 natafuta bado bado bado. Embu kwa changamshe kidogo. Molo fendi da nalia nomia we mapenzi nalia nayachukia da nalia nomia we mapenzi nalia nayachukia fako we moyo ulisema haupendi tena yaliyokukuta umekoma we umefanya nini tena ona maumivu ulionipa sijapona We moyo ulisema haupendi tena, yaliyokukuta umekoma, umefanya nini tena ona, maumivu uliyonipa sijapona, sijapona, sijapona.
Jino Moja Media.
We ulijikuta mashine, mbona sasa unalia? We moyo ulijikuta kidume, mbona sasa unaumia? We moyo ulijikuta mashine, mbona sasa unalia? Mangushi mlijikuta vidume, mbona sasa mnaumia? Da nalia, naumia, we mapenzi nalia, nayachukia, da nalia, naumia, we mapenzi nalia, nayachukia.
Dakika moja.
We moyo ulisema haupendi tena, yaliyokukuta umekoma, we umefanya nini tena ona, maumivu uliyonipa sijapona. We moyo ulisema haupendi tena, yaliyokukuta umekoma, umefanya nini tena ona, maumivu uliyonipa sijapona, sijapona, sijapona. We ulijikuta mashine, mbona sasa unalia? Kadibakola ujikuta mwanaume, mbona sasa unaumia?
Nimeachwa we.
Gaddafi mlijikuta mashine, mbona sasa mnalia?
Wameacha ndala hao.
Mabomu ulijikuta kidume, mbona sasa unaumia? Da nalia, naumia, wekalado nalia, nayachukia kobanyagala nalia, naumia, we mapenzi naumia, nayachukia.
We. Nani?
Kwa heshima.
Kepizo.
Hakuna asiyejua kwamba mapenzi hisia au vipi? Ila wapo wasiojua kwamba mziki hisia, tunawaambia
Watu wasiojua
kwamba mziki hisia.
ila wapo
Wapo wasiojua kwamba mziki hisia, ndo nawaambia hapa.
mziki hisia.
Ila hakuna asiyejua kama mapenzi hisia au vipi? Kila mtu anaelewa mapenzi hisia bro.
Ndio. Haina noma.
Kwa heshima.
Mshushe mzee, mshushe, mshushe. Franco pumzika, hiyo kazi mwachie mtu hapo. Hapo hapo hivyo hivyo inatosha Franco. Hapo hapo unyama. Umetisha Franco. Franco anajielewa, anajielewa sana. Unyama sana DJ Franco. Achana na Rasta wewe man. Ashatoka kwa Amolo muda huu. Tamwambia nini mzee sasa? Shatoka kwa Poa Kidali right now kama Mama Salumu vile Adija. Mama yake Ino. Unyama sana. Kwa mama uizime kabisa ongo. Ujamaa bana. Hata maana umezima mzee. Halo. Shida nini mawe? Au unawaza safari za dawa za Mbezi? Nimeambia mwendi Mbezi na Raida. Raida akisema Mbezi ataenda na jikombati tu. Sio wewe. Raida ndo amesema. Au hujasema mzee Raida? Eh? Wapi? Mimi sikusikii. Mtandao unasumbua, uko mbali sana ulipo. Haina noma. Shomishan, I mean K Pizzo.
K Pizzo mnyama sana.
Nafasi nyingine.
Yeah, of course, yani najua ameongeza tena asilimia nyingine. Alipotoka pale na alipokuwepo sasa hivi ameongeza kitu tena. Yeah, feeling pia, yeah. Performance pia. Yeah, the best.
Unyama sana.
Yeah.
Man Love ni mara mbili kashahusika eh?
Mara mbili, K Pizzo mara mbili.
Shomi Sharo.
Mishano mara mbili? Yeah.
Shomi Sharo naye mara mbili eh?
Yeah, so sasa mara moja.
Sasi
Kwa kama tungempa chance pia apige naye mara mbili. Round.
naye apige mara mbili eh?
Yeah, round izunguke.
Ile round ziwe sawa, si ndio?
Yeah, of course.
Tuondoke hapo. Sasi. Tumsikilize tena Sasi kwa mara nyingine, round ziwe level. Ziwe mbili mbili mzee wangu. Lakini Hubert Sela yuko hapa na Kichu Master. Pia na wao watapata bahati mida baadaye baadaye. Tutawasikilizia pia hapa nao wana nini?
Yeah, kabisa kabisa.
Wametoka mbali sana nangu Mzumbe.
Najua ni
Tumetoka mbali.
bwana
Tumeifuata redio leo.
kabisa. Ogopa sana mtu ambaye anatoka mbali anakuwa na kitu cha hatari sana.
Yeah, ana kitu anataka aonyeshe.
Yeah. Kabisa kabisa.
But nafasi wanakuwaga wanakosa. Lakini kuna watu nafasi wanapata alafu noma sana. Mimi sijui ajua nini. Yeah, mtu nafasi anapata alafu anazingua. People coming from so far.
Yeah, shit.
Ndio ulivyoamua mwa.
Umo umo mawe.
Msikilize Sasi mwanangu wa mapigo pamoja na Zakota Mawe.
Unasikiliza midundo ya Uswazi.
Let's go Charles Lay, let's go.
Kwa heshima
Pakistani.
na
Kusikiliza kwa makini. Hebu cheza nione. Hapo hapo ulipo na dance dance Nasra Simba. Ya mamake na K. Sauti na mwendo ndo vile vile, sura yake kama kijana, kamwili ka upendo ndo mule mule, japo wazee wanamtukana. Kana kwenda kana rudi mama, kiuno kanafanya makusudi dada. Kana kwenda kana rudi mama, kiuno kanafanya makusudi dada, sitomchezea. Safari ya mapenzi kwake sioni ajabu, sababu na enjoy mama. Oya kana nipigia zeze, kanibembeleze, siku nkilala naye kanipe yote, ile michezo chumbani tukiwaga wawili, unanipa burudani mpaka nakosa amani. Sasa nikwache na nani mwingine sitamani, upendo maidali unaonipa maishani. Kama kana kwenda kumbe kana rudi nyuma, basi shida na kapenda, ndo maana nikiwa naye na relax. Hoi mwana kwenda spidi mia ya risasi, kani ganda ganda, ndo maana kwenye bedi misimu wake. Kama kana kwenda kumbe kana rudi nyuma, basi shida na kapenda, ndo maana nikiwa naye na relax. Hoi mwana kwenda spidi mia ya risasi, kani ganda ganda, ndo maana kwenye bedi misimu waje. Oya nishalewa nishatetema, sitaki kucheza naye mpaka nipatege mizuka. Nikishalewa minatetema, sitaki kufanya naye mpaka nipate mizuka. Oya ukinikuta niache, ushafulugwa niache. Ukinikuta niache, nishafulugwa niache. Ukinikuta niache, nishafulugwa niache. Ukinikuta niache, nishafulugwa. Oya kana nipigia zeze, kanibembeleze, siku nkilala naye kanipe yote, ile michezo chumbani mawe tukiwaga wawili, unanipa burudani mpaka nakosa amani. Sasa nikwache na nani mwingine sitamani, upendo maidali unaonipa maishani. Hebu nipe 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 from Morogoro, mitoto ya Mesco, Chata kimtidawa chama,
Mchaka mchaka kitaani ni bomba mbaya.
sije ukanipa uchizi kakosa usingizi, siku nkalala kama chizi, nikalalamika tu, wewe ndo wangu mpenzi, wangu muuguzi, sije ukanipa uchizi, mintadata tu, sije ukanipa uchizi.
Planet FM Radio.
Sauti na mwendo ndo vile vile, sura yake kama kijana, kamwili ka upendo ndo mule mule, japo wazee wanamtukana. Kana kwenda kana rudi mama, kiuno kanafanya makusudi dada. Kana kwenda kana rudi mama, kiuno kanafanya makusudi dada, sitomchezea. Wo, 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 wo.
Dakika moja. Dakika moja.
Safari ya mapenzi kwake sioni ajabu, sababu na enjoy mama.
Unasikiliza midundo ya Uswazi.
Mawe, sikiliza. Oya, kama tulivyotongeze glasi hatujalewa bado. Kama tulivyotongeze glasi hatujalewa bado. Kama tulivyotongeze glasi hatujalewa bado. Kama tulivyotongeze glasi. Kumbe ukilewa unakuwaga msumbufu, unamwaga kama
We. Anaitwa Sasi. Nishushe kidogo Zakota, mshushe.
mawe. Shika.
Aha, hapo hapo Zakota Mae kwa heshima. Aha.
Bwana mpaka sasa hivi unajua inafika stage una shida hata kujaje kwa sababu yani kwanza message yenyewe ninazopata hapa za hatari yani.
Saino.
Yaani kuna bwana kuna watu kwanza hapo sasa hivi wametega sikio bwana, show kitu cha kwanza nimekuja kugundua sio kuichukulia poa kwa sababu ni show imekuwa ni kubwa sana, kwa sababu message ambazo napata ni watu ambao hawajalala, unajua wananitumia message.
Bana.
Bwana Sasi, naona kama unaondoka na kijiji hivi, kuna kina Mama Saidi hapo wanakusikiliza, kina Paulo, bwana wananitumia message hapa za hatari.
Usimfanyie promo bana, mimi sitaki bana.
Ananichanganya, inafika stage sasa nashindwa kuelewa. Unajua watu wanatuma message bwana tunasikiliza na nini, kama vipi, kwa nini hamkumpa chance toka mwanzo? Ila kitu ambacho nimekuja kugundua ni kwamba ana kitu chake binafsi.
Sasa upo utaratibu mzuri, tupokee simu.
Yeah. Sasa hivi kwa sababu wote round zishapigwa mbili mbili.
Zishakuwa mbili mbili eh.
Yeah, tupokee simu pia tuwasikize na watu ambao wanajaji vile pia.
Tupokee simu eh.
Yeah, of course.
Tupokee simu alafu wao ndo tutambia
Of course kitu kama hicho, maana da se
nani ni nani, si ndio eh?
ni hatari ndugu yangu.
Nipokea simu inakuwa unyama zaidi. Maana ishushe kabisa kidogo, iache hata 1% hivi ya sauti. Iache hata 1% hivi. Hapo hapo mzee wangu mawe. Hello? Hello? Sikapatia kwenye line. Hello?
Halo.
Habari, jina nani? Twende kazi.
Jina Duki hapa from Mindu Madaganya. Shomi Sharo anatisha hapo babu.
Shomi Sharo.
Duki hapo from Boko Haramu Mindu.
Haina noma. Hiyo ya kwanza imeenda kwa Shomi Sharo. Ya pili kutoka Mindu. Alafu mnaotoka Mindu atachaguliwa Shomi. Ukisikia Melela K Pizzo, ukisikia huko nani? Hello?
Hello.
Twende kazi.
Anaitwa kutoka Kipela. Hapa K Pizzo hapo.
K Pizzo, okay. Hello?
Halo, habari za saa hizi?
Salama dada, karibu.
Basi unaongea na mke wa Mangushi hapo K Pizzo Katisha.
Na unyama sana. Mke wa Mangushi, si mke wa Mangushi jamani. Hello?
Sema.
Ndio, twende.
Bana hapo tumetisha leo kwanza huyo dunia alomba dunia.
Anaimba dunia Shomi Sharo le. Si ndio? Dunia, si uliimba dunia eh?
Tisha sana.
Shomi Sharo, si ndio kwa? Haina noma. Hivi hapa Shomi Sharo anakuwa na ngapi?
Ana tatu mpaka sasa hivi.
Shomi Sharo ana 3, K Pizzo hapa sasa hivi zimechaguliwa ngapi za K Pizzo? 2, si ndio?
Yeah, of course.
Na zile za mara kwanza zilikuwa 4, si ndio?
Kwa na sita ya.
Kwa hiyo inakuwa 6.
Yeah.
Shomi Sharo anazo ngapi?
Man Love na moja.
Man Love ana 1, Shomi Sharo ana 2.
Yeah.
Bado hatujapokea simu ya sasa, sawa?
Yeah.
Hapa tumepokea simu ngapi mpaka sasa hivi? 3. Na washiriki wapo ngapi? 5, si ndio?
Yeah, of course.
Kwa hiyo means kwamba bado zimebaki simu 2, si ndio?
Yeah.
Simu moja mshiriki mmoja. Kama zote zikienda kwa mtu mmoja, whatever the case, sawa?
Whatever the case, hapo yeah.
Kwa hapo bado simu 2. Hello?
Halo?
Ndio, karibu.
Naitwa Johnson kutokea Mlela Manga Mlela Piazi. Dogo K Pizzo hapo nimemchagua. Sema sasa Dogo Janja hapo sitamsikiliza sana kusema hiyo kauli ya tikisa kichwa kidogo ianza Dogo Jeti bwana.
Eti wanasema walianza Dogo Jeti bana, K Pizzo sio wewe ila mkuchagua wewe kutoka Melela jamaa. Karibu sana mzee, ya mwisho hii.
Hey yo, what's up? Nasikiliza midundo ya Uswazi.
Halo.
Nakusikia.
Abu sasi sasi.
Sasi. Umetoka wapi?
Mzumbe hapo Town.
Mzumbe. Haina noma. Tumepokea 5, si ndio? Kwenye hizi 5 Shomi Sharo jumla na 2.
Yeah, of course.
Sasa kwenye raundi ya kwanza ujue hakuwepo kwenye zile kula za mwanzo zile, alichelewa.
Yeah.
Sasa hilo sio kosa letu pia.
Yeah, of course. Kwa sababu yeah.
La kwake mwenyewe. On time, msanii on time. Sasa mtoto wa Mexico City, si Mexico, mnajaje Mexico?
Chama kimtidaa ameweka hadi.
Kimtidao.
Mesco familia si unajua.
Unyama sana. Kwa hiyo Shomi Sharo 2, sasa anayo 1.
Yeah, no, yeah, hizi simu za pili, si ndio? Yeah, of course, ana mbili.
Na jumla zote K Pizzo ana 7.
Yeah, kwa Shomisharo. Yeah, of course, huyo Shomi Sharo ana tatu pia.
Shomi Sharo ana 3.
Wanabakia na moja moja.
Bakia Sasi na Man Love ana 1 1. Kwa kuwa Zakota yuko pale na ana uwezo pia kumfanyia kazi Shomi Sharo, kabla hajashuka itabidi aendelee na Shomi Sharo, alafu Raida unajiandaa hapa mamena au vipi?
Yeah. Yes.
Aha, Zakota Mawe twenzetu kwa mtambo. Shomi Sharo, mic ya kwako hapo. In a next round, another round na kuletea kwako tena mwanangu sana Shomi Sharo, by the way twenzetu. Wewe.
Ucheze wape Zakota burudani tu au vipi? Sija kusahau Chasley Da. Upendo wangu kwako sitautupa, nitaruka nawe mpaka ukuta, kiubishi ubishi mpaka tutafika, usiniache njia panda, mimi nitaumbuka. Bimwenda. Mnaitikia Bimwenda au vipi?
Bimwenda.
Zakota. Upendo wangu kwako sitautupa, nitaruka nawe mpaka ukuta, kiubishi ubishi mpaka tutafika, usiniache njia panda, mimi nitaumbuka. Bimwenda, Bimwenda we.
Bimwenda.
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 Nakupenda najua, Bimwenda usije ukanizingua, ninavyokupenda mwenyewe unajua, mpaka wazazi wako wote wanaelewa. Tena niliahidi kwamba taleta barua, itopita miezi 6 nitakuja kukuoa. Bimwenda.
Bimwenda.
Wape Zakota.
Bimwenda huyo.
Yani ilikuwa inakuuma kumbe ukiniona naye, ilikuwa inakuchoma sana mwanaume wewe, yani ulitamani wewe ndo uagemie, ndo maana nilivyomuacha ukamuamua. Kadi kumbe hauna moyo kabisa, yani kumbe hauna moyo kabisa, yani tutabadilishana majengo ya serikali. Mimi niende jela, yeye aende mochwari. Tutabadilishana majengo ya serikali. Wape Zakota. Da, nilipokosea nilikuomba msamaha, hukutaka kunielewa, ukaamua kuzila. Kipenzi changu maua, chonde chonde usijeniua, yani si unajua napokupenda mama. Mwenzako nilipokosea nilikuomba msamaha, hukutaka kunielewa, ukaamua kuzila.
Jino Moja Media.
Kipenzi changu maua, chonde chonde usijeniua, yani si unajua napokupenda mama, yani wangu maua mama, maua nakupenda unajua da maua usije ukanizingua mama. Zakota wape bado, wapeleke Zakota mawe. Nataka ncheze na nyinyi nye masela japo kidogo nye. Wape bado Zakota.
Mchaka mchaka kitaani ni bomba mbaya.
Yani mimi siwezi kula mpaka yeye, tena nimlishe kwa kijiko na nyimbo nimuimbie, kama kuna joto ni mpepe, ni mpepe da, nibembeleze nimliwaze, na kama kuna kosa baby anieleze, napigwa na jua mchana kutafuta pesa je kula.
Planet FM Radio.
Zakota
Ah. Twende wewe.
wape bado.
Yesho mishalo.
Misiwezi kula mpaka yeye, tena nimlishe kwa kijiko na nyimbo nimuimbie, kama kuna joto ni mpepe, ni mpepe. Zakota nibembeleze nimliwaze, na kama kuna kosa baby anieleze, napigwa na jua mchana kutafuta pesa je kula. Zakota da wote baba baba, kuandika talaka siwezi, bora tu baba nibembeleze mapenzi, sio poa anavonifanyia, ila kinyonge sana navumilia kama mtoto te te da.
We. Usione nini?
Sikia, eti nichane nisichane, kweli nichane, eti nichane nisichane, kweli nichane.
Chana.
Zakota sikia, nikisikia biti naenda na kiki, wapo kibao na arusha mashabiki, nipo na chizi mziki ndo anapiga biti mtamboni, nipo na Zakota mawe, basi zago waonyeshe, we kidogo wakomeshe,
Waonyeshe.
Planet FM Radio.
eti basi waonyeshe.
Basi basi baba inatosha.
Sikia, kwenye mziki masela sina mfano, kwenye mziki wa
Ah. Ngoja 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 ngoja. Tuzingatie muda, sawa eh? Dakika 5 nilitoa, si ndio eh? Dakika 5 5 hapa round, sawa eh?
yeah.
Yes.
Kwa mdogo huyo. Raundi
Bwana amekuwa creativity sasa hivi naona kaja juu.
ubunifu umeongezeka fulani hivi.
Akaongeza kitu, ametisha sana.
Vijana sasa hivi wanaimba Morogoro hisia, yaani unasikia?
Bwana.
Bwana noma sana. Chazilei mna kazi nyie. Mna kazi kubwa sana, utasafiri sana msimu unaofuata.
Yeah, kabisa kabisa.
Who is next?
Bwana anaifuata sasa hivi ni sasa.
Sasa ametoka sasa hivi.
Ndio ametoka, ndo anafuata nani?
Unasikiliza midundo ya Uswazi.
Zimekuwa level.
Sio tumeanza round nyingine.
Man Love. Hii ndio round ya tatu hii.
Round nyingine. Yeah, of course tunaanza huyu, kwa hiyo inabidi tupasie kule, huyu anapiga ya tatu, si ndio?
Man Love si ndio huyu mwenye jezi ya kijani?
Yeah, of course, yeah.
Si ndio eh?
Yeah. Bwana anafikia Man Love, umemsikia mwenzako naye pia alichokifanya. Kwa hiyo naamini ubunifu naye pia utakuja huko. Hicho ndio tunataka sasa. Yeah, of course tulipoanza na tulipokuwepo nafikiri kuna tofauti kubwa.
Ndio.
Yeah, kwa naamini.
Vijana sasa hivi unaonaje sasa ino kwenye hii game ya Singeli? Zoe ambavyo wanaimba.
Yes. Mwanangu, kitu ambacho nimekiona ni kwamba wanasikiliza sana wenzao pia na wana kitu chao. Alafu kitu ambacho nimekuja kugundua ni kwamba Morogoro bwana watu wanaimba sana. Alafu wanajua sana, yani ni sehemu chache tu za kurekebisha na kufanya vitu fulani tu vidogo vidogo. Yeah, wanafanya kitu kikubwa sana unajua. Of course mtu kama anaweza yani kitu ambacho amenichanganya aliyotoka pia kuna cover amepiga hapa.
Ndio.
Yeah, amepiga kiutu uzima sana, ametisha sana. Kwa hiyo ni watu fulani creativity wanajua wanachokifanya, na ndio maana unaona anaweza mtoto wa Morogoro aka create kitu, sawa? Alafu watoto wa mjini wakakitumia, lakini kina chimbuko lake linaanzia huko. Kwa hiyo watoto wa Morogoro wana kitu chao.
Ndio.
Yeah, wana kitu chao special. Kwa hiyo wajivunie katika kitu chao ambacho walichonacho, kwa wasisikilize maneno manini, yani kushushana, lakini wao waangalie katika career yao pia.
Yeah.
Kwa hiyo
Zakoda mwache mtu apange chap muda.
of course kitu kama hicho mimi nimependa sana, yeah. Kwa hiyo nategemea kupata kwa Man Love kupata kitu kipya naye. Yeah, naamini atakuja na kitu kipya. Yeah, tutafunga na ndugu yetu hapa, mambo ataenda poa. Yes.
Unyama. Yaani Laida anapokaa za kutangiwa maindiana, anapokaa muda wote wao azihivi.
Sasa inabidi hapo unajua nini? Yaani kama inawezekana inabidi siku kitengeneze kitu kwa ajili ya ma DJ.
Kwa ajili ya ma DJ.
Kila mtu aoneshe sasa moto wake. Kwa hiyo of course, yani nafikiri kuna kitu pia tutapata.
Dakika 5 5 wapige. Wiki ijayo hapa niko na Sumado na DJ Rama K.
Yes.
Niko na Raida na Sina Jina.
Aha. Kwa sasa hapo nafikiri kuna kitu kitatokea. Kuna kitu kitatokea kwanza.
Bana, siku ya wanawake jana. Vipi shemeji?
Ni mbio mbio. Yeah, of course.
Una ikifika siku ya wanawake wewe unaenzi vipi kama mwanaume siku ya wanawake?
Yeah, of course binafsi naonaga ni siku ambayo inakuwa ni siku special sana kwa sababu ukizungumzia mwanamke unazungumzia in general, sio tu mke wako. Yeah, kwa wote kuna kina mama na vitu kama hivyo. Kwa ni siku ambayo inakuwa ni siku ya kutulia na kufocus, kuangalia ni kitu gani ambacho kilichopita, pia kumfikiria yule mama na nini vitu kama hivyo. Kwa ni siku fulani ambayo inakuwa ni ya kitofauti.
Na mpongeza sana mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake mkubwa
Yes. Yes. Yeah.
kwenye miziki aina tofauti tofauti, hususan muziki wa Singeli kwa sasa hivi ambavyo unapewa heshima kubwa na Mheshimiwa Waziri ambavyo anafanya namna moja ama nyingine muziki wetu wa Singeli kusonga mbele.
Yeah, yes, of course. Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo wasanii, wewe mwimbaji, wewe ni DJ, lazima tena hususan kwa wasanii hakikisha unaandika mashairi ambayo anaweza akasikiliza kila mtu.
Kabisa. Yes. Yes.
Tuwe watunzi bora, tuwe waimba vizuri. So unaimba tu.
Yeah, of course pia tuna kasumba, nashindwa kuelewa kwa nini kuna kasumba ya wasanii wa singeli wa kike. Sijajua hiyo unaizungumziaje kwa sababu wanakuwa ni wachache sana, yani wanaishia sana katikati yani.
Wapo. Ila wachache. Hivi ushawahi kuona msanii wa Singeli kaenda kupiga show labda Mindu bwana anaenda kuimba?
Ndio maana nakwambia ni sijajua ni nini yani, labda wewe hapo unaona nini hapo? Shida ni nini?
Labda ni wenyewe pia kutojiamini kwenye kazi zao au bado unajua kila kitu kwa wakati. Inawezekana pia ikafika wakati kwamba wasanii wa kike pia wakaenda kufanya show kama ambavyo unaona kina Sasi, kina K Pizzo, Asho Mishalo, si Man Love, Kichu, Chiba na wengine wengi.
Yes, yeah. Yeah.
Na wenyewe pia wanaweza ikawa siku moja wakaenda kusikia bwana Hadas bwana
Yes.
Unasikiliza midundo ya Uswazi.
ana show bwana, au ukasikia Family Designer ana show bwana, kama vile kina Mima.
Yes.
Lakini Kimorogoro kama vile kule wazao wale wadada wale Kimorogoro hiyo imekuwa bado kidogo, lakini tunapoenda ndo inakuwa hivyo.
Yeah.
Mwanangu kutoka Mangushi is coming here. K Pizzo my man. One time hapo sasa. Ya K Pizzo my man. Anaenda kukiwasha sasa hivi, msikilize vizuri K Pizzo.
Tunaanza na K Pizzo au tulikuwa na Man Love?
I mean jina mdogo mganga wake mkali sana. Jina lake lipo mdomoni.
Man Love, sawa eh?
Man Love ndo time yake sasa hivi ya kuumiza.
Man Love umiza. Bana tuko na Man Love sasa hivi kwenye stage ya live kutoka mtaani kwako, umeifungulia 87.5 Planet FM Radio, lakini pia umeifungulia 99.7 Planet FM Radio.
Yeah.
I mean Man Love, Pizzo. I mean Man Love. I mean Man Love. Basi hata mnacheka nini nyewe?
Au jina lake jepesi sana.
Na mwanangu anaitwa K Pizzo, yuko Gaddafi. Kwa hiyo kila saa K Pizzo.
Yeah.
K Pizzo Mbwira. Aisha. Si nani? Majina yote yako pale.
Ziwashe, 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 ziwashe.
Mjomba Loki. Au sio?
Ziwashe.
Iko la ziko zote ziko on hizo.
Naona zipandi?
Mimi nakusikia.
Unasikia? Naona kwa mbali sana. Yes.
Clear.
Yeah, inakuja.
Okay. Translate mwanangu Man Love sasa hivi. We.
Twende K4. Aha. Aha. Ulopata na upiga mwi, asasili umenawili, halangi mashallah, kampe ongela zake, bato swezi amezidi vingi, mwenzangu taji, amikapuku mlalanja, sijafika levo zake, ila siwezi sema nimesusa, nitakuwa muongo. Ana kama ikitokea fursa, mi bado nipo singo, ama mwenzako kimeja kichupa pa kumwaga songo mbingo, nizame kama mstari na uvuka, maji yamefika kwa shingo, ila nimemisi kukuona kwangu, hayalaiti nami Mungu angenipa fungu, labda usingechiti, kama muuni ningekuwa na vyangu, ala tabariki nami Mungu atajibu maombi, ila umenifunza umasikini mubaya, umenifunza umasikini mubaya, ila umenifunza umasikini mubaya, umenifunza umasikini mubaya. Akadiba kola we, ngoja nikupe story oh, achomvya mawe, ngoja nikupe story oh, Director Chazi, ngoja nikupe story oh, oya wanangwe, ngoja niwape story oh. Yani jina langu mimi naitwa Mani, ani dereva boda boda Mkongeni, naishi sina baba amina mami, nipatacho napeleka nyumbani, ani nimebeti nimekula pesa mwindi mani, nimeamua kwenda kupanga nyingine noti nimelipia kodi na zilizobaki nikampa mama. Nyumba nilopanga mimani ina mrembo anaitwa Shani, mtoto mwenye nyumba huyo Shani, nilipomwona nilimtamani. Nyumba nilopanga mimani ina mrembo anaitwa Shani, mtoto mwenye nyumba huyo Shani, nilipomwona nilimtamani. Shani ni mali ya serikali, anasoma Mkoba kidato cha pili, ni mtoto kitajiri na sio masikini kama nilivyo mimi.
Kafungwa.
Shani ni mali ya serikali, anasoma Mkoba kidato cha pili, ni mtoto kitajiri na sio masikini kama nilivyo mimi. Sikia, hakuna siku natoka kijiweni, mdogo mdogo naelekea magetoni, nilipofika kaingia hadi ndani, nikajilaza mikongo kitandani, wamala odi nasikia mlangoni, akwenda kufungua ili nijie kunani.
Hey yo, what's up? Nasikiliza midundo ya Uswazi.
Wewe mwenzenu nikamkuta Shani amekuja na kanga moja mwilini, Ashani yamesema anataka lale na mimi, anami sina baya nikamkaribisha ndani. Shani kalala mwanzo mimani pembeni, oya we mimani pembeni, anikaomba nusu akanipa nzima, anikaomba mechi akanipa mtima, anilimomba nusu akanipa nzima, anikaomba mechi akanipa mtima. Weshani ndani fundi anaimung'unya, anaitafuna, anaikatiki. Weshani ndani fundi anaimung'unya, anaitafuna, anaikatikia. Weya weshani analia, yatimani naumia, misizikini imenogea, yani sugu na msugulia. Weya Shani analia, weya mani mimi nakufa, misizikia nimenogea, yani utamu umenogea. Weya ni kimya getoni kikatawala, oya kadi nayosema masiala, namuamsha yeshani yamelala, anisa mfinya mki amelala, akili kanijia nimguse moyo, moyo wa Shani ya udundi, akili kanijia nimguse puani, wanangu Shani ya pumui, akili kanijia nimguse moyo, moyo wa Shani ya udundi, akili kanijia nimguse puani, wanangu Shani ya pumui. Kafia geto yu mtoto akusoma, kafia geto yu mtoto akishua, oya huyu mtoto akusoma, huyu mtoto akishua, mtoto wa mama mwenye nyumba, huyu mtoto akusoma, huyu mtoto akishua, huyu mtoto akusoma.
Kafia geto. Kafia geto. Kafia geto. Kafia geto. Kafia geto. Kafia geto. Kafia geto.
Twende Keivo, Keivo.
Ukudekeza kama mtoto, afula unafurahia, unavogeuka moto, amachozi unalia. Awe mama munene, uwe na pesa kama Dangote, pesa lijali umasikini, unaweza penda mtu yoyote. Hapenzi sosomo, ukasome kwa vitabu, ala penzi alifanya Harmonize afukuzishe Mwarabu. Apenzi huyo huyo limeleta kwa wanangu vita, asikizi swaoni naishia kule kipicha. Hivyo so kupenda achana naye, anakupenda pendana naye, hiya bosesi ya lubadai, hebu cheza kadi kama songi limekolea, unainama kwa chini, alepinda mungo mugongongo ote na kwenda kwa chini, alepinda mungo.
Ah. Aha.
Sikia ote atujula mubeba na kama filu mabezu makoleza kamtula mshitishereto.
Eh?
Sikia mawereta wapi bebe na mama pwizonge, eti chizereta wapi twende hivyo.
Jino Moja Media.
Kizungu.
Kadi bakola baba Mzumbe kona nikiwizo turi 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 amanizo baba ada.
Kizungu baba nakisikia. Una dakika moja hapo Man Love.
Oye wanangu nye, ngoja niwape stori. Amzumbe kona nye, ngoja niwape stori. Ami moshi dusu nye, ngoja niwape stori. Oya wa machete nye, ngoja niwape stori. Akibanda eneji nye, ngoja niwape stori. Sikia, ilikuwa Jumapili, natoka zangu Chanika, nikakutana na dada asili ya malaika. Dada amenisimamisha eti ananiomba lifti. Mimi nilipocheki muda ilikuwa majira saa 9. Dada ananibembeleza usoni akijiliza, kwa moyo wangu wa huruma nyuma nikampakiza, nikageuza boda boda lodi nikichomoza. Mimi nafika stesheni na shangae dada kayayuka. Kwa akili zangu finyu nilijua nimemwangusha, nikarudi nyuma nyuma huku nikimtafuta. Mimi nafika kichakani na mkuta ye chini kajiweka. Kwanza dada samani, mimi kwa kukuangusha. Dada kasema si kweli, nilikuwa nshashuka. Angoja dakika 2-3 pesa yako utapata. Mara naliona joka linatoka kichakani, cha kushangaza zaidi anyoka mdomoni ana pesa. Moyo wanienda mbio, jasho lanitiririka, ni akili ilonijia amani, yani bora tukusepa. Anafika kwenye boda boda kikistata itakikuwaka, kwa mguu nikasepa hadi yomu nikafika. Kufika zangu nyumbani moja kwa moja mpaka chumbani, weya ni cha ajabu zaidi na mkuta ye dada kitandani. Nikagundua kumbe dada jini huyu, uwe ananipenda mimi huyu.
Wewe unakukubalia tu.
Anikagundua kumbe dada jini huyu.
Mkubalie bwana wewe.
Kia nilipomkuta ndani ati nini kazimia, ile kuja kuzinduka watu wamenijalia, wanauliza shida nini, mani sina cha kuongea, natazama kitandani yule jini kapotea.
Aha.
Oya, ilikuwa Ijumaa, mani natoka getoni, yani mudogo mudogo naelekea sokoni, nikakutana na dada ameumbika jamani, si mweupe si mweusi, si mrefu si mfupi, si mwembamba si mnene, kiufupi ni beauty. Anikamwambia mambo naye akanijibu poa, zeni nikamwomba namba kwa simu kaniandikia, zeni kamuuliza jina akajibu anaitwa Shani, na mimi kaniuliza nikamwambia anaitwa Mani. Mungu si Asumani, watoto kanizalia, hawa kwanza anaitwa Niki, hawa pili anaitwa Zena. Oya, ilikuwa Jumapili tumechili magetoni, mani nimelala mwanzo na yeye Shani pembeni, naanza kumwadisia haya nyuma miyalonikuta, jini alinisumbua mpaka nikaisi kufa.
Unasikiliza midundo ya Uswazi.
Ile namaliza stori Shani akaanza kucheka, yani kisha kaniambia eti huyo jini ni Mimi mani sikuamini, niliona kautani anashani kwa kunyakikishia sura yake karudia jini, nikagundua kumbe dada jini huyu ando alozana mimi huyu ekadibakola, kumbe dada jini huyu uwe amenipenda mimi huyu.
Ah, wewe. Mimi huyo. Mimi nakuoa tu. We. Zakota mawe.
Ada ada mapesa omijikulu Meja White ada.
Anda jini huyo. Bana mimi nisikufiche Man Love, yani mimi nikutana na dada jini alafu ananipenda. Situmii muda mrefu namkubalia hapo hapo. Chap chap.
Mazonge yake unawezana nayo.
Eh?
Shida mazonge yake utawezana nayo.
Nitawezana nayo tu. Jini mimi siwezi kumkataa jini.
Bwana.
Usiseme kabisa mawe. Mara tatu hii hapa mawe. Usiseme kabisa kaka. Kawaida. Yani nimekwambia hivi. Ndugu yangu, hii mawe sasa. Alikuwa DJ Kiroka eh? Kweli. Ndio maana Laida nakukubali top in town. Sasa kutamaa hapa Kenya na kina Lopozi mada wananizingua. Top in town. Man Love hapo umemsikilizia.
Kabisa kabisa. Bwana naye amamona kwanza apendwe na jini kwanza. Bwana. Safi mwanangu, umekuja na feeling fulani hivi, umekuja na feeling fulani hivi. Song ni kitu fulani pia ni kizuri. Yeah, ametupa story fulani ambayo imagination story. Yeah, of course, lakini pia mimi nilicho nakiangalia feeling to the way ambavyo alikuwa anapiga na pitch zake. Safi. Ila kwa mbali DJ kidogo anataka kumwangusha muda fulani hivi, lakini yeye alijaribu kucheza part yake. So fresh. Aliweza kumlinda DJ wake kwa namna fulani hivi.
Alificha maovu, makovu fulani hivi amazing.
Kabisa kabisa. Kwa yeah, of course ndo chemistry kati ya msanii na DJ wake.
Na DJ.
Yeah, of course. Kitu kizuri mwanangu.
Okay. Man Love una muda gani na mwanao? Na DJ wako?
Sio muda sana.
Mwaka hivi?
Haujafika.
Okay, haina noma. Who is next?
Hapo sinaingia K-Pizzo, si ndio?
K Pizzo.
Yeah, of course K-Pizzo ndo anaingia hapa na t-shirt.
DJ Franco iko pale juu muda huu hapa.
Na K-Pizzo sio kwa story gani bwana?
Okay, K Pizzo unatupa story hapo?
Bwana kama story tushapata nyingi nyingi, mbona yeye nafikiri labda anaweza kaja na story yake.
Au unatupa lile la boda boda lile?
Ngoja tuone.
Itakayokuja ndio hiyo hiyo. Haina noma, haina noma, haina noma.
Nasikilizia Franco.
Kuna wanamsikiliza Franco tu wanaposema.
Watu wanakusikiza wanataka ma story hapa.
Kuna
Watu kwamba shanogea na ma story mpaka time hii.
Bana. Noma sana. Kuna mtu amesema bwana Dogo kazingua kwanza kutoa ngoma ile ni jeti. So wewe
Tukimaliza kipindi kama vipi, toa ofa, toa chance watu wa Melela wapige simu.
watu wamelea.
Wapige simu. Sasa Shongo anapiga kule nyumbani.
Oya mziki hisia.
Wapige simu afu watoe comment.
Hebu tupe jamani, sema sikupangisha kuimba. Ila ungetupa ungathibitishia. Ila hapa tupo kwenye mashindano sasa kwambia imbe ngoma gani, si ndio? Yeah. Umeona hapo huyu anaitwa Saino, onekana pembeni. Huyu ana studio ambayo anarekodi muziki wa Bongo Flava. Studio kali kabisa. Na anaitwa Saino, yuko Chamwino. Baadaye atajielezea mwenyewe. Mimi nisiwe mbea sana.
Mbona kama umeweka umeterminate mzee. Pia wapo bwana anafanya na singeli akina Zakota sana kujaga bwana anaumiza.
Mimi nasema wewe. Kumix ana mix. Singeli Saino. Ana mix sema sasa mambo yenu ya au unasemaje?
Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Kupiga. Lakini kumix ana mix, lakini pia hapo kina DJ Amadi.
Yeah, of course.
Wako pale DJ Amadi Kigadi yuko kwa Saino. Na kazi inafanyika nyingi sana za singeli. Mimi mwenyewe na kazi yangu bana. Kwa Saino unyama sana.
Na nakubali.
Franco Kobit kama anaweza kayua hivyo hivyo.
Tunatembea.
Hapo hujaanza kwanza, mimi nipe intro. Hiyo hujaanza, hiyo naitoa. Ili tusikae kimya, hem twende.
Nilipanga nitapenda nikifika miaka 20, hivi sasa 18, sijui nimepatwa nini, kuna mtu nampenda
Ah, wewe huyu msanii huyu. Huyu msanii huyu. Huyu msanii huyu.
Hatari hatari.
Hapo hapo baba mshaanza na nyimbo.
Bwana, hatari yani.
Kuna mtu nampenda.
lakini sijiamini, ananitoa kwenye malengo, sikupanga kuingia kwenye mapendo, ananitoa Kwenye malengo, sikupanga kuingia kwenye mapendo. Oh baby tafadhali, ai moyo wangu.
Wangu hatari hilo la Jay Melody hilo.
Kwa heshima. Kwa heshima.
Ah, noma sana, noma sana. Ah, hatari hapa kuna kazi. Franco unyama muda mzee. Hatari sasa. Oh. Twenzetu mzangu, twenzetu nakusikiliza.
Mziki hisia.
Nakusikiliza, nakusikiliza, nakusikiliza mzee. Twende tuone, twende.
Franco achangamshe kidogo vipi? Unachangamka kidogo. Boda boda yu. Embu Franco achangamshe kidogo. Mangush.
Oh.
50 pesa. Molongolo. Wanangu cha mwino. Paga 50 pesa. Kona Mzumbe kona inasema ukweli sisi ndo tunajituma. Kona uendi kinywani bila kukaliwa nyuma. We ukweli sisi ndo tunajituma. Kono uendi kinywani bila kukaliwa nyuma. Nasema ukweli na Mzumbe wanajituma.
Hey yo, what's up?
Kono uendi kinywani bila kukaliwa nyuma.
Nasikiliza midundo ya Uswazi.
We ukweli na Molo wanajituma. Kono uendi kinywani bila kukaliwa nyuma. Boda bo, boda bo, boda bo.
Boda boda.
Boda bo na wegadi boda bo. Boda bo blaza sino boda bo. Boda bo DJ Franco boda bo. Uwe kamata jombo twende. Boda boda twende. Morogoro twende. Wela panga twende mpaka auchofundi twende. We Odilo twende. We Msondo twende. We Papenye twende. Santa Iza twende. Kila mo twende. Endesha boda lako nione boda boda. Franco we Franco we. Wachangamshe kidogo. Kwa heshima boda boda endesha nione. Director Charles Lane. Mangush. Pasopu wena. Ya Liza Touch hiyo. Uwe changamka we. Embu mziki sia yo. Tikisa kichwa kidogo.
Hapo.
Ona muziki sia. Tikisa kichwa kidogo. Na wesino mama muziki sia. Weka diba kola tikisa kichwa kidogo. Chazile baba muziki sia. Morogoro tikisa kichwa kidogo.
Kichwa kidogo.
Franco we. Franco we. Ona mapenzi uchizi mwenzenu nimeugua, yamenikuta ndo maana nasimulia. Kuwa makini tega sikio sikia, kabla ya kuimba kwanza mimi nalia. Hii mapenzi yanaumiza kishenzi, hii mapenzi yanatesa kishenzi, weza zile mapenzi yanaumiza kishenzi, wegani wizi mapenzi. Oh, nai nilikuwa na mpenzi nikasema kumuacha siwezi, ila akanifanyia ushenzi, mpaka sasa nayachukia mapenzi. Mimi mwenzake nilimuhonga vichenji, kumbe yeye alikuwa nipendi. Ona sasa kanifanyia ushenzi, mpaka leo nayachukia mapenzi, ila naamini tu bado zamu yangu bado, bado zamu yangu bado, bado zamu yangu bado, ikifika nami nitapendwa.
Bado. Bado. Bado.
Bado zamu yangu bado, bado zamu yangu bado, bado zamu yangu bado, ikifika nami nitapendwa.
Anaitwa Mama Mariani.
Ona muziki sia, tikisa kichwa kidogo, Morogoro baba muziki sia, kwa Franco tikisa kichwa kidogo, Santa Iza baba muziki sia, Doni MP
Isa kichwa kidogo. Kichwa kidogo.
Morogoro baba muziki sia, mwanangu Dizeko
Ai. Tikisa kichwa kidogo.
Oyalo saba cha yembe mziki sia, we mwanangu Tomi,
Tikisa kichwa kidogo.
we bosi Jiremba Dula mziki siai we balakabi.
Tikisa kichwa kidogo.
Wena uma nikikumbuka mimi nawe, mipango yetu tulopanga enzi zile, si ulisema mimi na wewe milele, upo wapi umeniacha mwenyewe? Wena uma nikikumbuka mimi nawe, mipango yetu tulopanga enzi zile, si ulisema mimi na wewe milele, upo wapi umeniacha mwenyewe? Hii mapenzi yanaumiza kishenzi, kanibagola mapenzi yanatesa kishenzi, producer sino mapenzi yanaumiza kishenzi, jomba zako za mapenzi, ila naamini tu bado zamu yangu bado, bado chazile bado, bado chilema bado, ikifika nawe utapendwa, bado Morogoro bado, bado na mladi bado, bado Mzumbe kona bado, ikifika nanyi mutapendwa.
Tafuta hela wewe. Bado.
Ona muziki sia tikisa kichwa kidogo, wema ngoje bagola mziki sia, dola moja tikisa kichwa kidogo, wegadafi baba muziki sia, kona mbaya tikisa kichwa kidogo, K Pizzo baba muziki sia, DJ Vango tikisa kichwa kidogo.
Tikisa kichwa kidogo. Tikisa. Kepizo.
Wena uma nikikumbuka mimi nawe, mipango yetu tulopanga enzi zile, si ulisema mimi na wewe milele.
Kepizo. Kepizo. Kepizo baba, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Wanataka mimi ninogewe nikusikiliza afu wengine wasiimbe. Muda umeisha bana. Zakota. Over there, over there, over there mzee.
Kwa heshima bora jela makuti hapo. Diego Fundi panya mweupe.
Diego Fundi wanangu wa jela makuti hao.
Hatari sana, hatari sana.
Kisumu jela Lolobadi.
Kisomo Jenyala. Mama Gifti mwanangu sana kutoka Chamwino.
Bila kumsahau na Mama Saidi naye anakusikiliza time hii.
Yeah. Mama yake na Side.
Ni hatari sana. Cha mwendo hiyo hiyo. Bwana wanatisha, wanasikiliza sana. Walali watu.
Anaitwa mama yake na Gifti, mwanamke asiyekuwa na shida mjini. Mama yake na Riani, bosi asiyekuwa na mbwembwe.
Kamkubwa malaya.
Unyama sana mzee wangu. K Pizzo he's done.
K Pizzo mtumbadi.
Hiyo ya ngapi?
Mpakanye.
Bwana hiyo
Ya tatu eh?
Ya tatu.
ya tatu mzee wangu ndo tunamalizia na ndugu yetu hapa sasa, si ndio?
Kwa ngapi ameshaenda tatu tatu?
Hapa Man Love tayari, K Pizzo tayari pia na wote, si ndio?
Wote tumekwenda.
Huyu ndo anamalizia?
Sasa si ndio ya tatu hiyo?
Yeah. Tatu ndio.
Shomi Sharo kashapiga ya tatu.
Si ndio?
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo sasa anamaliza ya tatu, si ndio?
Ndo anamaliza ya tatu.
Haina noma. Hii hapa ni last round kwa sasa na ni last round pia kwa wote.
Yes. Kabisa. Kwa wote, yeah, of course.
Sawa eh?
Yeah.
Baada ya hapa tutamsikiliza Yubeti Sela pamoja na Kichu Master kwa heshima ya Chazilei, au sio bana eh?
Yes. Yes. Okay.
Wao wenyewe kina Yubeti Sela pamoja na Kichu hawapo kabisa kwenye hii situation, katika hii hali yetu ya leo, sawa eh?
Ah, yeah, okay. Yeah, kwenye hii dabi.
Kwenye hii dabi ya leo hii haijailishwa.
Kabisa. Hii ipo juu juu.
Hii iko na imeenda. Okay, sasa hivi tuko na Sasi Zakota Maya kwa heshima.
Yeah.
Zakota Maya kwa Yubeti pamoja na Kichu mtapigwa na DJ Rider, sawa eh? Uongo Shazile? Wana DJ wao? Okay, haina noma. Haina noma. Twenzetu Zakota Mawe. Twende baba.
Gusa gusa kwa heshima.
Mchaka mchaka kitaani ni bomba mbaya.
Gusa gusa mae twende. Panya boss, mitoto ya kimti.
Oya bakora.
Wanangu wa Gaddafi.
Koma mwizime kabisa sasa Zakota. Kama anaongea niko live hutaki.
Kwa heshima kadi, tulia kwa heshima.
Azingua mwanangu. Sasa acha hata hivyo mtu kidogo akiongea kuna kitu kinamsindikiza mzee. Ukisema kabisa kama ndipo msibani.
Hebu nipe kidogo. Everybody tucheze.
Au bado napanga panga, bado napanga.
Sikiliza.
Ngoja ngoja amalize Zakota, sitaki uharibu. Zakota mtumbadi tumsikie.
Yeah.
Tayari?
Sikiliza kwa makini.
Msikilize Sasi right now.
Mtu hatari pia.
Hebu nipe kwanza mawe nione ni sing life.
Aha.
Mama lao. Hey! She's beautiful, Kalembo. Uzuri wako shawacha kibao, japo hawakujali skendo, ila wote kawaachao. We kukupenda wewe Kalembo, siwezi kukuacha mamiro, shida zangu mie zako wewe, ukiniacha utanipa maumivu tu. She's beautiful Kalembo, uzuri wako shawacha kibao, japo hawakujali skendo, ila wote kawaachao. We kukupenda wewe Kalembo, siwezi kwenda kwa mwingineo. Weka nanipigia zeze, weka nibembeleze mie, kana nipigia, weka nibembe. Ay! Nikuoe mama wo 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 wo, niishi na wewe, nikuoe mama yeye yeye, wazazi wakujue, nikuoe, nitambe na wewe, nikuoe, we mpaka Gaddafi wakujue. Tena hukumu wa maisha umenifanya nyende mbali, sina kitu ndo maana nakujulia hali. Hali yangu wo mama ijakaa shwari, nikipata kibanda nitakumiliki wangu ndani. Ulikuwa unanizimia, ulikuwa unanipa kwa hisia, nilikuwa nakuita Maria, upendo wako kwangu umeniingia, ulikuwa unanivutia. Wanangu wa Kimtidawa chama mitoto ya Prizodi, wanangu wa Foskari pa Wakidali, mitoto ya Kasanga Bondo mabegani, wanangu wa Kijiwe Smati, nitambe na yeye, moyo unadunda tu, asije mie mikajiue, presha ikapanda juu, nitambe na yeye, moyo unadunda tu, asija kanipa presha nijiue, presha itapanda tu. Hey! Hukumu wa maisha umenifanya nyende mbali, sina kitu ndo maana nakujulia hali. Hali yangu wo mama ijakaa shwari, nikipata kibanda nitakumiliki wangu ndani.
Unasikiliza midundo ya Uswazi.
Sikiliza. Ehe, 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 ehe. Sijielewi hata ulete ngapi, silewi mimi, sijielewi. Naliliaga mazoea, nimekuzoeaga, sijielewi. Hata unipe nini, silewi mimi, sijielewi. Naliliaga mazoea, nimekuzoeaga. Mchezo wa mapenzi kidalipo, ulinidaliza nami sikuombapo. Uwe mchezo wa mapenzi kidalipo, nilikudaliza nawe ukombapo. Sasa siri ya nini? We kukupenda kote madhaifu yangu, siri ya nini? Kwa nini uende mbali we mke wangu, siri ya nini? We kukujali kote, sasa siri ya tambu we umemnogea, ukimshika hapa wona kule mbona poa. Tambu we umemnogea, ukimshika hapa mbona kule. Wotamu kunoga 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 kunoga. Sikiliza sauti na mwendo ndo vile vile, sura yake kama kijana, kamwili ka upendo ndo mule mule, japo wazee wanamtukana, kana kwenda kana rudi mama, kiuno kanafanya makusudi dada, kana kwenda kana rudi mama, kiuno kanafanya makusudi mai, sitomchezea. Wo, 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 wo. Safari ya mapenzi kwake sioni ajabu, sababu na enjoy mama, So siku wala mwezi nakona mtambo, mikwako sipoi mama. Wangu mie mshangazi wangu mie, utanitoalo mama wewe mshangazi wangu mie, utanitoalo mawe ule mshangazi wako wewe, utakutoalo basi ule mshangazi wako. Sina makosa goli moja, unaleta uchizi, unajifanya chizi wa kungoja. Sina makosa Pakistani yo, naleta uchizi majokeli. Basi nipe kwenye utamu mama lao, jiachie mimi mumeo. Nipe kwenye utamu mama lao, jiachie mimi mumeo. Nikikushika hapa yani, hutaki unasema nishike huku yani. Lipsi nikizingata, kibanio na uko nyuma shata shata. Sindo yule wa sasa, eksi wangu wa zamani si nilimwacha mimi. Aha. Wema hujalewa basi we ngoma irudi. Hujatinga wema si ngoma irudi. Kama una play kavipi ngoma irudi. Hujatinga kavipi ngoma irudi. Welitani. Welitani. We baba ilitani. Welitani. Kumbe era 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 kali yako. Ukipenda ubisho we mwisho takwa machino. Era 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 kali yako. Ukipenda ubisho za kubeng beng, uona beng beng, za kubeng beng, uona beng beng, za kubeng beng, uona beng beng, za kubeng beng, uona beng beng.
Unasikiliza midundo ya Uswazi.
Wetwende upande wa kushoto, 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 kushoto. Warudishe kulia, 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 kulia. Wema we upande wa kushoto, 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 kushoto. We warudishe kulia, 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 kulia. Umepiga vote that is a butterfly. Umegonga vope ila kinanda cha kwanza. Umepiga vote ila we butterfly. Umegonga vote ila kinanda cha kwanza. Werudie. Werudie.
Mchaka mchaka kitaani ni bomba mbaya.
Werudie. Unakimbia jogi, unakimbia wefanya kama unakimbia jogi, unakimbia we shadalodi unakimbia jogi, unakimbia kijiwe smart unakimbia jogi, unakimbia we msongozi unakimbia jogi, unakimbia laida midundo kimbia jogi, unakimbia nyonesho shindwa mezani, ushindwa mezani, ushindwa mezani,
Ni bomba mbaya.
Ushindwa mezani, nionyeshe ushindwa mezani.
ushindwa mezani, ushindwa mezani, ushindwa mezani, ushindwa mezani, ushindwa.
Ushindwa mezani kwa heshima. Kwa heshima.
Aha. Mitoto ya Mesco Arena.
Twende, twende kwa heshima, twende mawe, twende kwa heshima, kwa heshima. Kwa heshima. Kwa heshima. Hauna.
Ukiwa una hela tu, fiki yako anakuwa mume mwenzako sababu.
Basi, basi natosha, basi mistaki bana. Au nakimbia nini sasa?
Six gangs unajua familia.
Nagiza mabapa. Soya panga bwana. We mwendo wa kukata. Unakimbia nini sasa? Nagiza mabapa. Soya panga. We mwendo wa kukata.
Wewe mwendo kukata.
Ai, cha uchungu mama, cha uchungu.
Cha chungwa kitaki gesi.
Cha uchungu mama, cha uchungu.
Kadi, cha chungwa kitaki gesi.
Oh, mimi mwenyewe nipigeni kula bwana wasikilizaji.
Kwa heshima.
Punguza hapo. Nishushe kidogo. Mara ya kwanza umepatia, angalia. Nataka kushusha yote hapa. Ongeza tena kidogo. Haina noma mwanangu za kutamani, ni mwanangu ambaye tumezoea, unajua tukikaa bila kuzinguana maisha hayaendi kabisa. Kwa hiyo mizinguo lazima iwepo ili maisha yaende. Au vipi mjomba? Sema ndo mshaachwa na msanii. Haina noma. Saino.
Ehe, niambie ndugu yangu.
Sasa kamaliza round yake ya tatu.
Yeah, of course, kitu ambacho nimekiona kingine ni kwamba Bwana Sasi na Mawe kama wana chemistry fulani hivi.
Sasa umezima.
Yeah. Of course wana chemistry, kwa hiyo
Zakota. Umezima sasa. Upanga huku umezima namna gani?
tutakutana naye mbele kwa mbele, tutakutana naye juu kwa juu.
Kwa hiyo pia, yeah, of course swala ni lile lile kwamba in case of live jamaa, yeah, sina tatizo naye.
Nani Sasi na K Pizzo?
Sasa yeah, of course, yeah, ni watu ambao kwenye live ni watu wazuri, wanajua kucheza na mashabiki vizuri, wajua ni namna gani ambavyo wafanye. Pia changeables zinatokea chap kwa haraka. Kwa hiyo ni watu fulani ambao safi. Na ndio kitu ambacho tunataka, kwa sababu nje ya studio pia tunataka live na namna gani unaweza kuwachezesha watu. Yeah, of course, kwa kitu kizuri sana. Mimi nimependa hicho kitu.
Okay.
Yes. Yes. Yes.